Serikali kupitia Wizara ya Madini imefuta leseni 40 za utafiti wa madini zilizoshindwa kuendelezwa kwa muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Na taarifa hiyo ilitolewa jana na Waziri wa Madini Anthony Mavunde. Na kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hilo tunajiunga naye akiwa studio zetu za Dodoma. Mheshimiwa Waziri, habari za Dodoma?
Salama, habari ya Dar es Salaam.
Salama kabisa. Ni vigezo gani ambavyo kimahususi kabisa vimetumika kuzibainisha hizi leseni 40 ambazo mmezifungia ukilinganisha na leseni nyingi ambazo zipo na tayari mmezitoa hapa nchini?
Kwa mujibu wa sheria ya madini sura 123, zipo haki madini ambazo zinatolewa kwa mujibu wa sheria zikiwemo leseni ndogo ambayo tunaita ni primary mining license, lakini tuna leseni pia za utafiti, prospecting license. Sasa maelezo ambayo niliyatoa jana wakati tunaongea na waandishi wa habari ilikuwa ni ufutwaji wa leseni za utafiti ambazo kimsingi ni leseni ambazo utafiti wake ukikamilika hupelekea ufunguzi wa mgodi wa kati au mgodi mkubwa, kwa sababu hili ni eneo la utafiti na huwa tunatoa maeneo makubwa sana kwa ajili ya kufanya utafiti. Sasa kwa muda mrefu watu wengi sana wamekuwa wakihodhi maeneo makubwa hayafanyii kazi, na hivyo kupelekea watu wengi ambao wanahitaji kufanya shughuli katika sekta ya madini kukosa maeneo kwa sababu tu sheria inazuia kutoa leseni juu ya leseni. Sasa waliopewa leseni ya utafiti wana wajibu wa kufanya utafiti na kutekeleza masharti yanayoambatana na leseni, mojawapo ikiwemo uwasilishaji wa taarifa kila robo ya mwaka, lakini vile vile na ulipaji wa ada mbalimbali na vile vile kuwa na mpango mahususi wa ushirikishwaji wa Tanzania kwa maana local content. Kwa mujibu wa sheria, tukiona leseni zina mapungufu ya namna hiyo, huwa tunawapa hati ya makosa ambao tunawapa kwa siku 30 ili kuleta utetezi wao, na baadaye baada ya kuwa tumepokea utetezi wao na tusipojiridhisha na utetezi, basi hupelekea ufutwaji wa leseni hizo, na ndicho ambacho kimefanyika.
Sawa sawa. Sheria inazungumza kuwa baada ya mwekezaji kupewa leseni anatakiwa aifanyie kazi ama aanze utekelezaji ndani ya miezi 18. Hawa mpaka kufikia kufutiwa kwa leseni hizi wametumia muda gani kukaa na maeneo hayo?
Na ni swali zuri ndugu mtangazaji, ukiangalia kwa leseni ya utafiti, ukishapatiwa leseni ya utafiti maana yake ni unajiandaa kwenda kwa ajili ya ufunguzi wa mgodi wa kati au mkubwa, ndio maana yake. Na ukishapatiwa leseni, tunategemea kwamba utafiti unaanza mara moja, ikiwemo uwasilishaji wa taarifa ya robo mwaka ya kuonyesha kila baada ya muda utafiti ambao umeufanya, na huwa tunasajili taarifa hizo. Sasa katika miaka hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakichukua hizi leseni kubwa za utafiti na zikihodhi maeneo makubwa, lakini hawafanyi ile kazi ambayo imekusudiwa kwenye leseni, na hivyo asilimia kubwa sana huwa wanaacha maeneo hayo yakiwa hayana kazi yoyote, na baadaye huwa inapelekea, kwa sababu ya Watanzania wengi wanapenda kufanya shughuli za madini, hasa wachimbaji wadogo, wamekuwa wakiingia katika maeneo hayo na wao ndo wanaendeleza kufanya shughuli hizo za uchimbaji. Baadaye mwenye leseni akiona wachimbaji wadogo wameshaingia na kama kuna prospects katika eneo fulani, ndio anataka sasa kurudi kuendeleza huo utafiti wake katika eneo ambalo hakuwahi kufanya kazi, na mwisho wa siku inatuletea migogoro mikubwa sana Kati ya mwenye leseni na wachimbaji wadogo. Ndio maana tukasema katika kuondoa changamoto hii lazima hivi sasa tuweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayepewa leseni ya utafiti ambaye anahitajika kufanya utafiti afanye utafiti, vinginevyo hatua zitachukuliwa dhidi ya yule ambaye amepewa leseni. Na ndio maana hivi sasa tunafanya marekebisho ya mfumo wa leseni kuanzia mwaka ujao wa fedha. Nataka nipunguze hii ya waziri kwenda kila mara kutangaza tumefuta leseni. Nataka nifanye kama ilivyo katika luku, lipia umeme kadri utumiavyo. Zile units zikiisha umeme si unajikata wenyewe bwana, umeme unakuwa hamna.
Unakatika.
Nitaka nifanye hivyo kwenye sekta ya madini kwamba utakuja kuomba leseni ya utafiti, utapewa leseni, alafu mfumo utakutaka huo unaleta taarifa za robo mwaka za utafiti ulioufanya. Usipoleta mara ya kwanza, mfumo utakuletea hati ya makosa ya siku 30. Tutakupa muda huo, alafu usipoweza kuleta majibu katika mfumo na ikajiridhisha, automatically leseni ile itakuwa revoked kwenye mfumo. Kwa hiyo hamtaniona tena natangaza kila wakati, itakuwa ni wewe na mfumo ambao upo. Leseni unayo, taarifa hujajaza, leseni itajiondoa.
Mheshimiwa Waziri, mpaka inafikia wakati unatangaza mara kwa mara na mpaka kuweka mkakati huo ili tusikuone tena ukiwa unatangaza mara kwa mara. Changamoto iko wapi hasa kwa hawa wawekezaji? Nini ambacho kinawafanya washikilie hayo maeneo, washikilie hizo leseni bila kutekeleza vile ambavyo wanatakiwa kuvitekeleza kwa wakati?
Cha kwanza nafikiri ilikuwa ni mazoea tu kwamba una uwezo kuwa na maeneo makubwa ukakaa nayo, siku akipatikana mwekezaji ufanye naye kazi. Lakini la pili, tumeamua kuimarisha usimamizi thabiti kwenye eneo la sheria ili mambo yote yafuate utaratibu. Na nitakupa mfano. Kipindi fulani niliwahi kufuta leseni hizi za utafiti. Akaja kijana mmoja kuja kuniomba, akanambia mimi wakati zoezi hili linaendelea kuna kazi nilikuwa nazifanya katika hizi leseni. Nikamuuliza, una leseni ngapi za utafiti? Akaniambia nina leseni 83. Ndugu mtangazaji, hakuna zoezi lenye gharama kubwa kama zoezi la utafiti. Sasa sikutaka kumjudge kwamba hana uwezo, lakini nikamuuliza leseni 83 unawezaje kuzifanyia utafiti zote kwa wakati mmoja na ukakidhi masharti ya sheria? Akaambia, Mheshimiwa Waziri, naomba niwe mkweli kwako. Mimi nayashikilia haya nikiamini kwamba siku moja nitakuja kupata watu wakuja kuwekeza katika maeneo yangu. Hiyo ndio sababu ambayo aliitoa. Lakini mimi nikaenda mbali, nilimwona ni kijana anapenda kufanya kazi kwenye sekta ya madini, nikamwambia sasa nakupa uhuru. Katika hizo leseni 83 chagua ambazo unaziweza kuzisimamia, nyingine zirudishe serikalini. Akaandika kwa mkono wake mwenyewe, alibaki na tatu, nyingine zote akarudisha, akasema hizi na uwezo wa kuzisimamia. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni mazoea, utamaduni ambao sasa lazima twende katika utaratibu kwa mujibu wa sheria. Ndugu mtangazaji, maeneo ya leseni za utafiti yanachukua eneo kubwa sana kiasi kwamba huwa inapelekea kila eneo mtu akiingia anaambiwa hapa huwezi kugusa, hapa kuna mtu. Kwa hiyo leseni moja ya utafiti huwa inachukua eneo kubwa sana, huwa inategemea na kilomita za mraba, lakini maeneo makubwa sana. Sasa usipoweka utaratibu mzuri, migogoro haitaisha, na ndio maana tukasema kwamba hivi sasa lazima tu clean database yetu, na kwa kuanzia tuanze na hizi leseni ambazo zinachukua maeneo makubwa. Tutazifuta, tutazipanga vizuri. Wale walio wako serious kufanya utafiti wanaweza wakaomba, lakini asilimia kubwa tumezilenga kwa ajili ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu kupitia mpango ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliuasisi wa Mining for a Brighter Tomorrow.
Hapo hapo Mheshimiwa Waziri, kwenye mpango huu ambao sekta ya madini inaenda kuwasaidia zaidi vijana, lakini pia wachimbaji wadogo. Ni kwa namna gani sasa haya maeneo ambayo yatarudishwa mnaenda kuyapeleka kuwasaidia vijana hao kupitia programu hiyo?
Kwanza kabisa maeneo haya ni maeneo ya nchi nzima, na nilikwisha kutoa maelekezo kwa maafisa madini wa kazi wote, lakini pia kupitia taasisi za wachimbaji vijana. Tunao watu wanaitwa TYM, Tanzania Youth in Mining. Tunao pia FEMATA wana Youth Wing na wenyewe tumekuwa tukitoa matangazo ya kuwataka kuendelea kusajili vikundi vya vijana kwa ajili ya kupata leseni, na nimekuwa nikifanya kazi hii mwenyewe kwenda kutoa leseni katika haya makundi maalum. Halikadhalika pia nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza wale vijana ambao wanapenda kufanya kazi katika sekta hii ya madini kuendelea kusajili vikundi. Baada ya utaratibu ambao nimeutangaza jana, tutatoa utaratibu mwingine. Tunataka vijana wengi zaidi wapate fursa kushiriki katika sekta hii na wapate maeneo wasio wanababaika, na kwa sababu sekta hii ni sekta ya kila mmoja na kila mmoja ana haki ya kupata leseni pasipo urasimu au changamoto yoyote. Kwa njia rahisi ya kuanzia ni kupitia makundi ya vijana, na tumeendelea kuwaratibu na tunaamini kabisa baada ya hapa vijana wengi zaidi, wakina mama na watu wenye ulemavu watapata fursa ya kupata hizo leseni na kwenda kuzifanyia kazi.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri, kwenye hati za makosa tayari leseni nyingine takriban kama 40 na hivi tayari zina hati za makosa.
Ndio.
Nini ambacho kitawakuta hawa ambao wanazishikilia leseni hizo pale ambapo sasa watashindwa kutimiza vigezo vinavyotakiwa?
Ndugu mtangazaji, utaratibu ni ule ule. Ukipewa hati ya makosa ni kama vile kanuni za haki asili, principles of natural justice, zinavyosema kwamba usihukumu bila kusikiliza. Hatuwezi tu tukakaa mezani wizarani ukafuta tu leseni ya mtu. Hapana, utaratibu ni kwamba unampa hati ya makosa kumwambia katika leseni yako masharti yake ni haya, una changamoto 1, 2, 3, na kupa muda wa siku 30 kuleta utetezi wako. Nitakupa mfano ndugu mtangazaji. Kuna baadhi ya wenye leseni za utafiti wameleta maelezo kwamba mimi mmeniandikia hati ya makosa, lakini mimi nimeendelea kufanya utafiti. Mkija site mtaona nimechimba zaidi ya mashimo 20 kwa ajili ya hizo zinaitwa drilling. Kwa mimi nikasema hakuna shida, msifute hizi leseni kwanza. Nimeelekeza timu yangu, nendeni kwenye kila leseni kadri ambavyo mwenye leseni kawasilisha taarifa yake, tengeni muda, kagueni shimo moja baada ya lingine. Kama kweli kayafanya haya, msifute leseni. Lakini ikiwa kinyume chake, utaratibu ni ule ule, leseni itafutwa. Kwa hiyo hata waliopewa hati za makosa 43 tumewapa siku 30. Tutasubiri utetezi wao, tutaverify utetezi wao kama wanahitaji kwenda site, then baada ya hapo tutafuta hizi leseni kama ilivyo ada.
Lakini pia ni utaratibu gani ambao umeuweka sasa kwa waombaji wapya wa leseni kwamba waweze kufuata utaratibu ndani ya muda, ndani ya wakati, ili kuja kuepusha mambo kama haya kuendelea kutokea kwa hapo baadaye?
Ni bahati mbaya tu ndugu mtangazaji, watu wanapenda mazoea. Ukienda kuchukua hati ya nyumba, hati ya umiliki wa ardhi, sorry, nyuma kule huwa ina masharti, uendelezaji unatakiwa ufanyike ndani ya siku ngapi, na leseni yenyewe iko hivyo hivyo. Leseni ina masharti na inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuja kufanya maombi ya leseni ni imani yetu kwamba anaelewa jukumu lililoko mbele yake na anaelewa masharti yaliyopo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni msisitizo tu kwamba tumekupatia leseni hii ya utafiti na haya ndio masharti yake. Kuwakumbusha sio jambo baya. Kwa hiyo tumekuwa tukiwakumbusha kwamba na haya ndio masharti yake na kutakia kazi njema ya utafiti. Na ndugu mtangazaji, hakuna jambo serikali hii inalipenda kama kutoa leseni za utafiti. Leseni ya utafiti ndio inayopelekea uanzishwaji wa migodi mikubwa ambayo pia ina tija katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unajisikia faraja leseni hizi zikiombwa kwa wingi kama madhumuni yako sahihi.
Sawa, kwa kumalizia Mheshimiwa Waziri, ni kwa kiasi gani Taifa linapoteza pato lake kupitia sekta ya madini pale ambapo hawa wawekezaji wanakuwa wamezishikilia hizo leseni na kuto kuendeleza hiyo miradi. Serikali inapoteza kwa kiasi gani?
Cha kwanza, kama nilivyosema pale awali, leseni yoyote ya utafiti maana yake ni kupelekea uanzishwaji wa mgodi, na leseni hii ina vipindi vitatu. Ina miaka 4 ya kwanza, afu ina miaka 3 ya pili ya uishaji na ina miaka 2 ya mwisho. Ni leseni ya miaka 9. Kwa nini tumetoa leseni ya miaka 9? Kwa sababu utafiti sio jambo rahisi, sio jambo la siku moja, linachukua muda mrefu. Sasa ukishikilia maeneo haya ambayo serikali ina matarajio na matazamio kwamba utafiti huu ukikamilika utasaidia uanzishwaji wa migodi mikubwa, then maana yake tunapotezea wananchi ajira, halmashauri ambayo ingeweza kukusanya ushuru wa huduma inakosa, lakini CSR na local content pia havitaonekana, lakini TRA hawezi kukusanya kodi yao. Kwa nchi inajikuta ina ardhi ambayo imening'inia na haiwezi kuinufaisha, ili hali nchi yetu tumejaliwa kuwa na madini mengi na ya kutosha. Ndio maana tunaona kwamba hivi sasa ni wakati muhimu sasa kuhakikisha kwamba rasilimali tulionayo tunaivuna kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu ya Tanzania na si vinginevyo. Naamini kabisa wale wote wenye dhamira njema ya kufanya kazi katika sekta ya madini wakicomply na sheria itatusaidia sana kuweza kufikia hatua ambayo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo kwamba ni muda mwafaka sasa sekta ya madini isaidie kuchangia kwa ukubwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ndugu mtangazaji, mmeona ndani ya muda mfupi sekta hii imechangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 10.1. Si jambo dogo, kwa sababu ukitaka kulinganisha na nchi zingine katika bara la Afrika, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, ndivyo ambavyo unaweza ukaona Tanzania ilivyopiga hatua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utafiti ukikamilika vizuri, tukawa na migodi mingi ambayo imeanzishwa baada ya utafiti, nchi yetu itapiga hatua kubwa zaidi kwenye kukuza uchumi wetu.
Tunakushukuru sana waziri, na tunakutakia majukumu mema. Tunakualika pia wakati mwingine tuje kuzungumza mengi katika sekta hii kwa ujumla.
Asante, muda wowote niko tayari.
Shukran sana. Ni Anthony Mavunde, waziri wa madini, ambapo tumezungumza kwa kina akitoa ufafanuzi kuhusu leseni zilizofutwa na Wizara ya Madini, leseni ambazo zilikuwa zikijikita kwenye utafiti wa madini hapa nchini.